Yes, mtazamaji wa Wajina TV, hapa nipo Kasulu mjini, maeneo ya roundabout. Hapa kuna tukio moja ambalo ni la kushangaza ambalo limetokea, na hili tukio of course utakuwa hujawahi kulishuhudia sehemu yoyote. Ni kwamba ametokea mtu ambaye amefariki kwa muda mrefu na wakamzika, na sasa yuko hapa na yuko na mama yake na ndugu jamaa na marafiki, na hapa ni mjomba wake. Habari yako?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Hem, tuelezee kwanza kwa kifupi ikoje hasa.
Taarifa hii ni kwamba mwaka 1994 baba yake mzazi na kijana alimleta hospitali akiwa anaumwa ugonjwa wa kuharisha na akalala, kesho yake akawa amefariki. Mama yake mzazi ambaye ndio huyu hapa alikuwa amebakia Muhunga. Kwa hivyo baada ya kufariki na mimi hakunipa taarifa, akaja kunipa taarifa ameshafariki. Nikatafuta mtu mmoja anaitwa Hoha, alikuwa na Toyota yake alianzia maisha ya kwanza Stout ya Hoha. Nikaikodi kwa shilingi 5,000 kupeleka mwili wa marehemu Muhunga mwaka 94 mwezi kama watatu. Kwa hiyo tulipopeleka kule, tulifika pale mlimani Heru Juu, gari ile ikaharibika toka saa 7, ikafanyiwa matengenezo, kuja kutoka pale kama saa 1 kasorobo kupeleka Muhunga, tukafika kama saa 2 kasorobo, tukakabidhi mwili, tukawa tumerudi. Kwa hiyo nilibaki nilienda kujoin tu msibani, walizika, mimi nimesha rudi nyumbani kwanza. Kwa hilo ndio tukio lililotokea la marehemu. Na baada ya hapo nikiwa nipo, alitokea dadangu mmoja wa mwisho katika tumbo letu. Alikwenda hospitali akiwa amekwenda kuuguza mtu mwingine. Alimuona huyu kijana, alipomuona akamfananisha fananisha na akaogopa kujitokeza moja kwa moja. Ikabidi ampigie dada yetu mkubwa, ndio mama yake na kijana. Anaishi Dar es Salaam na ni wilaya mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha Mlandizi. Kwa hiyo ilibidi aondoke pale, vijana walioko kule wamtafutie usafiri, wakamsafirisha wakamleta mpaka huko. Wakaenda na mdogo wake kwenda hospitali wakamtambua. Wakanipigia tena simu mimi. Walivyonipigia simu wakaniambia tumeenda tumemtambua, tumeambiwa turudi Jumatatu. Bahati mbaya jana Jumatatu mimi sikuwepo, wao walimtambua siku ya Ijumaa. Jumatatu mimi Jumatatu jana sikuwepo. Nilikuwa kijiji kimoja kinaitwa Asante Nyerere. Nimerudi wakaniambia tumeshakwenda hospitali, tunaomba tuungane. Kwenda na mimi nilipofika nikasema nionyesheni huyo kijana. Kwa kweli kijana alinitambua kwa ishara. Anasema wewe ni ndugu. Akanipa mkono kwa heshima. Wakati mtoto wangu wa kwanza ambaye ni mkubwa kwake kidogo huyu alienda wakiwa na kaka yake mkubwa, alipomtambulisha huyu alimtambua, lakini huyo kijana wangu alimkataa kwa sababu hawakuwahi kufahamiana wakiwa wadogo. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo tumeenda hospitali, process zote zimefuatwa upande wa ustawi wa jamii na afya na jeshi la polisi, tumekubaliwa, tumekabidhiwa mtoto wetu. Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Takriban miaka kama 26 hayuko hapa duniani.
Miaka 26, lakini inasemekana alikuwa pale hospitali zaidi ya miaka 3 ameshapatikana, na aliogotwa Nyansha makaburini akiwa na nywele zilizoharibika na makucha marefu.
Aliokotwa na nani?
Aliogotwa na jeshi la polisi. Hawakuwa na pa kumhifadhi, jeshi la polisi walimpeleka hospitali ya wilaya Kasulu
Ambapo aliweza kukaa kwa muda wa miaka 2.
ambapo alipoweza kukaa kwa muda wa miaka 3, ambayo hatima yake leo amekutana na familia yake. Kwa hiyo ameenda kuungana na familia.
Majina yake anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Steward Edward Salagare.
Lakini wewe kama mjomba, pengine ana baba yake yupo ama hayuko hapa?
Baba yake mzazi yupo hai, yuko Nyumbigwa hapo.
Na yeye amepata nafasi ya kufika kumchukua mtoto wake.
Tulimwarifu lakini hakufanikiwa kufika. Amefika mama yake mzazi.
Matukio haya yamekuwa adimu sana kutokea na ni jambo la kushangaza kama unavyoona umati wa watu wote wanashangaa, ni kwamba mtu hawezi kuamini kama kitu kama hiki kinaweza kikatokea. Kwa mara ya kwanza ulipopokea taarifa kwamba huyu mtu bado yuko hai, ulipata ujasiri gani wa kuonana naye?
Kwanza mimi mwenyewe nilifikiri kwa sababu nimeweza kuzipokea siku ya Alhamisi nikipigwa na dada yetu mdogo wa mwisho. Nikawa siamini amini hivi. Kwa hiyo jambo kama hilo naamini mtu lishamzika si jambo la kuamini kiwepesi.
Okay, tunashukuru sana. Lakini wewe ni nani yake?
Mimi huyu ni mdogo wangu kwa sababu ni mtoto wa mama mdogo.
Mtoto wa mama mdogo. Una neno gani la kuzungumza hasa baada ya kuwa umepokea tukio kama hili?
Mimi ni shukuru tu vyombo vya habari kwa sababu mmeweza kuwa pamoja na sisi tangia siku ya jana na mpaka siku ya leo, pamoja na uongozi wote wa hospitali kuweza kutukabidhi mtu wetu. Tunashukuru sana kwa hilo.
Mama mzazi, shikamoo.
Marahaba.
I say, nashindwa nianze kwa kukuuliza swali la namna gani, lakini wewe leo una neno gani la kuzungumza baada ya kumpata mtoto wako ambaye amepotea kwa muda mrefu miaka 26?
Yaani mimi ambacho nazungumza nasema asante. Na washukuru Serikali naishukuru, walinzi wote waliompokea na kumlinda na washukuru sana. Mungu awabariki, na pia namshukuru Mungu aliyefanya miujiza hiyo.
Ilikuwa tarehe ngapi ambapo mtoto wako ulimzaa kwa mara ya kwanza akiwa anatoka tumboni mwako, au ni mwaka gani? Unakadiria atakuwa na umri gani mpaka sasa hivi?
Wala hayo kiniuliza ndo hivyo tena, siwezi.
Kama amefariki akiwa na miaka 9.
Amefariki akiwa na miaka 9.
Anaposema mkubwa wake huyu.
Aha, miaka 9 kutoka 26 kwa ni takriban miaka kama 30 hivi. 30 na kidogo eh? Mama, una neno gani la kuzungumza hasa katika jamii ambayo inakuzunguka, kwa sababu kule unakokwenda kuishi kuna watu pia ambao wanakuzunguka na waliweza kushuhudia msiba huu na wakamzika, na sasa leo uko naye ndio?
Mimi nilipoona mazingira ya kutatanisha yamenichanganya akili, sio huyu tu, sio huyu tu, yaani wengine wapo, na siwezi kusema kwamba nifanye nini mimi, kwa sababu niliona mazingira yamenitatanisha, nikaondoka hapa. Nilianza Muhunga nikaondoka, nilipoona huyu na mdogo wake wametoka, nikakimbia nikaja nani kaka yangu akanipokea. Aliponipokea mwishoni nikanunua uwanja wangu nikajenga Mdianda. Nilipojenga Mdianda, wengine wawili tena wakaenda mkupuo wanaofuatana, ndio nikachanganyikiwa.
Wawili ambao ni nani kwako?
Watoto wangu. Yupo mtoto wangu Tolia alienda kwa mazingira ya kutatanisha kama hivi. Yupo Obedi alienda kwa mazingira ya kutatanisha. Yupo nani Salvatori alikuwa anasoma kidato cha kwanza, anaelekea anasoma nani huku Kinkati. Nikaona sasa Mungu ndiye akachafuka akanifunulia kwa maono. Aliponifunulia kwa maono nikamuona adui ambaye anafanya kitendo hicho. Nikachafuka nikasema hii sio ya kukaa hii ardhi nihame, nikakimbia Dar es Salaam. Nikaona tena wengine tena nilivyoanza kuzaa huyu anatoka Tolia huyo alipotoka na nikanani akaniachia katoto kadogo ka wiki hii moja. Kanisa likanichangia hela, nikaenda wapi Matiazo, wakalelewa kule, akalelewa yule kule, akamaliza mwaka mmoja na nusu, wakampigia kaka yangu huyu, nanisikia, wakampigia simu huyu. Alipompigia mimi niko mapolini kutafuta ka chakula. Ndo baadaye nikasema niende. Nilipopandisha nikaja nikapita namwambia mdogo wangu, nasema mimi nataka niende Matiazo kuchukua mtoto. Akasema mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende nikambebe nikamlete. Kwa kuwa umekuja nenda pale. Nimefika nikaona hayo miujiza kutaka tena kuchukua huyo kijana naye soma kidato cha kwanza, anataka kufanya mtihani wa kidato cha pili, na adui nikamgundua anayefanya kitendo hicho. Nikasema mimi hapa basi tena.
Mtazamaji wa Jina TV, hali halisi iko hivi wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo amepatikana mtu ambaye amefariki kwa muda wa takriban miaka 26 na inasadikika alifariki akiwa na umri wa miaka 9 na ameweza kurudi leo na tayari amekabidhiwa katika familia yake. Hali halisi iko hivyo na tayari wanaelekea huko nyumbani kwao ambapo anazaliwa, ambaye sasa hivi yuko hai na anaishi. Huwezi kuamini, lakini hali halisi iko namna hiyo Kasulu Kigoma. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata update zetu. We out.